Na sehemu nyingine ambayo huwa inavutia laana katika maisha ya mwanadamu ni sehemu hizi, sehemu ya mahusiano, area of relationship. Sehemu ya mahusiano. Pengine mnaweza kuwa mko na mahusiano, pengine kazini pale mnapofanya kazi mna mahusiano, pengine ni maisha yenu ya uchumba pia mna mahusiano. Kuna mahusiano tofauti. Pengine unahusiana na watu ambao pia mnafanya nao biashara, mnafanya nao kazi na mambo kama hayo. Sehemu za mahusiano huwa zinavutia laana pia katika maisha ya mwanadamu, mtu asipokuwa makini na sehemu hizo. Sehemu hizo huwa zina attract maishani mwa mtu kitu ambacho kinaitwa soul tie. Sehemu hiyo ina attract ndani ya maisha ya mtu kitu ambacho kinaitwa body tie, na sehemu hiyo huwa ina attract ndani ya maisha ya mtu kitu ambacho kinaitwa spirit tie. Hizo vitu vitatu hivyo vinaweza vikatokea katika sehemu ambayo kuna relationship inaendelea kati ya wewe na mtu mwingine. Anaweza kuwa ni wa jinsia yako ama asiwe mtu wa jinsia yako, bora tu mumeshikana kabisa na mumeungana, mumeungana katika nafsi, katika mwili na pia katika roho mumeungana. Sehemu hizo zinaweza zikavutia laana kama hamtaziishi vizuri ama kama hamtakaa vizuri. Sasa mpaka ulinde mipaka yako. Sehemu hizo huwa zinavutia laana. Hiyo ni sehemu ambayo inaitwa sehemu ya mahusiano, area of relationship. Unapoangalia maandiko mengi yanaongea kuhusu habari ya kushirikiana na kuhusiana na mambo kama hayo.